Hawajatupa ushindani wa aina yoyote zaidi ya kuja kudhamiria kupata pointi moja. Sijaona kama kulikuwa kuna competition yoyote ya kiufundi. Kimwangalia Djigui Diarra leo, siwakosei heshima Prison, lakini ile mechi hata mimi ningevaa gloves za Diarra ningeweza kucheza, sababu hakuna mpira wowote wa hatari ambao umemfikia. Walikuja na dhamira ya kukaa nyuma wapate alama moja, na sisi tulivyo wakatili tukawapa kimoja hiko hiko kinaitwa kimoja cha mahangaiko, yaani kile kilichowatoa Mbeya kikawapeleka Tabora kikawarudisha Dodoma, ndio kimoja cha mahangaiko. Sasa hizi watakuwa wanasikilizia maumivu.
Tukisema kwamba jini katoka lakini mganga yuhoi, tuko sawa au?
Kwa nature ya pitch ilivyokuwa, plani ya wapinzani ilivyokuwa, aina ya mechi ambayo tumecheza mfululizo, tuna kila sababu ya kuwapongeza wachezaji wetu leo. Wanasema kwenye mpira viashiria vya timu bingwa ni katika moment kama hizi. Timu kama inapata fatigue hivi haikuentertain sana, lakini inatafuta matokeo. Ni mechi nyingine tunacheza leo vizuri, tunapata matokeo. Leo mkakati kupata matokeo. Ndio maana first half walivyoweza kukaa nyuma, mliona wenyewe walikuwa wanashangilia kweli kweli kipindi cha kwanza kilivyoisha, baada ya mechi kuisha bila bila. Kipindi cha pili Pedro akamuinua Depu, alishasoma vizuri nini kinakosekana pale, akamweka Depu, tukapata goli. Na huyu Depu nimesikia wanasema anazifunga timu ndogo. Sisi kama Yanga tunaendelea kufurahia Depu aendelee kushona timu ndogo hivi hivi, tukusanye point, tuendelee kukaa kileleni inshallah.
Pengine hofu ilikuwa ni kutumia nguvu kubwa, kwa sababu mbele mna mchezo mkubwa sasa wa dabi pale katika dimba la Benjamin Mkapa.
Sisi tumeshacheza mechi nyingi mfululizo, tushatumia nguvu kubwa mfululizo hapa. Kwa hiyo mahesabu ya mechi ya leo ya Prison yalikuwa mahesabu sahihi kwa aina ya uwanja na mpinzani. Azam tuna mahesabu inayo mengine. Jana nimemsikia mdogo wangu Hashimu Ibwe anasema kwamba wao ni underdog, ni wanyonge na kila kitu. Hizo mbinu ni mbinu za kitoto.
Kubaliani nazo.
Ni mbinu za kitoto sana Hashimu Ibwe. Nimwambie sisi tumeanza hii kazi afu yeye ndo akaja. Yaani wakati sisi tunasema kwenye hivi vilabu baba yake alikuwa anamwambia mzee Ibwe na watamani uwe kama Ali Kamwe. Kwa hiyo amekuwa kama Ali Kamwe, leo anataka kuifanya kama Kamwe sasa. Kwa hiyo nimwambie Hashimu Ibwe tukutane Benjamin Mkapa. Sisi tunasafiri alfajiri ya kesho, tutakuwa na siku mbili kwenda kwenye maandalizi. Wenzetu Azam wana faida ya siku tatu, lazima tuliweke wazi. Wao tumecheza jana, kwa hiyo watapumzika leo, kesho na kesho kutwa. Sisi tumecheza leo, tuna 2 days za maandalizi kuelekea huo mchezo. Mimi naamini sana kwenye mipango ya benchi la ufundi, naamini kwenye quality ya wachezaji wetu, na niwaombe mashabiki wa Yanga, niwaombe sana. Msimu umeanza, tupo kama kwenye honeymoon hivi. Sasa imefika nyakati ambazo sisi tunataka tusimame nyuma ya timu. Mechi na Azam sio mechi nyepesi. Hawa ndio vidudu mtu ambao mara zote huwa wanatibua mipango yetu. Kama nakumbuka last season tuliangusha alama tukiwa tunaongoza gap la pointi 5, tukaangusha alama dhidi ya Azam zikabakia 2, tukaangusha alama dhidi ya Tabora, gap likafutika, tukaanza mtafute mtafute. Kwa hiyo niwaombe wana Yanga, kama kuna mechi muhimu ya ligi ambayo tupigia mahesabu yetu vizuri ni mechi ya Jumapili dhidi ya Azam Football Club. Tujitokeze kwa wingi, tuishangilie timu yetu.
Na Azam kuwapeleka Benjamin Mkapa, kwenu nyinyi mnaitafsiri vipi?
Sijui kwa sababu sioni kama kuna ubaya. Sioni kama kuna ubaya. Cheza mechi nyingi pale na Azam Benjamin Mkapa, na ndio eneo zuri sisi kucheza. Ni eneo sahihi ya kucheza. Unapokuwa na watu kama kina Buba, sijui hali ya Pacome ikoje mpaka sasa hivi, lakini pia naye ni hati hati. Yeshi tukiwaambiaga Pacome mgonjwa mnajua kama tunatania. Pacome bado hali yake haijakaa vizuri. Ana maumivu. Unajua bega ni maumivu ambayo huwezi kumfanya mchezaji akacheza, kwa sababu movement zote za uwanjani inategemea mikono. Kukimbia, kufanyaje, kusprint, mikono inatakiwa ifanye kazi. Kwa hiyo akiwa na maumivu kwenye bega huwezi kumlazimisha, mtacheza pungufu. Kwa hiyo tunaendelea kumobserve, lakini ambao wapo naamini kabisa tunao mpango mzuri wa kuweza kushinda hiyo mechi inshallah.
Ali, kuna baadhi ya watu wanazungumza wanasema kwamba Buba ni miongoni mwa wachezaji ambao Yanga sasa hivi imewasajili kwa ajili tu ya kupiga picha na si kucheza, kwa maana hapati nafasi sana. Una lipi la kuambia?
Wachezaji sasa mechi wanacheza 11, alafu sabu zinakuwa 5. Maana yake hawawezi kucheza wote ambao tumewasajili. Ni bora Buba anacheza chache. Kuna wachezaji mmewaulizia hapa kina Farid Mussa hajacheza kabisa. Sure Boy hajacheza kabisa, si ndio? Kwa hiyo mipango ya mwalimu ndio inatuongoza. Sisi hapa hachezi mtu si kwa sababu gani, hapana. Mwalimu akiwa na mpango huu ainafanya wachezaji tunawapa nafasi. Muhimu ni timu ishinde. Yaani mwisho wa msimu watu hawatahesabu dakika za Buba alizocheza, dakika za Dube, watahesabu pointi za Yanga. Ndio muhimu.
Sawa, Ali Kamwe, kuna swala ambalo hivi sasa linaendelea kwamba Dar es Salaam Young Africans inahusishwa na upangaji wa viwanja, kwa inahusishwa na kuchagua viwanja. Pengine huo mjadala nyewe kama klabu.
Ni mjadala wa hovyo, achana nao na wewe usiuingie. Twende kwenye swali lingine.
Kwenye upande wa goli moja ambalo mmelipata hii leo.
Sema goli moja la mahangaiko.
La mahangaiko ambalo mmelipata hii leo. Pengine naomba
Hivi unajua wewe bado mdogo Jadu. Ungekuwa mtu mzima ungekuwa unaelewa maana ya goli moja la mahangaiko. Yaani mnaweza mkalitafuta au unalielewa?
Nalielewa, sema tu mwezi. Sema tu ndo mwezi.
Unaweza mkalitafuta hilo goli. Je, unaelewa vizuri?
Sasa
Ah, mimi mkubwa mwenzio.
Goli moja la mahangaiko.
senior kabisa huyu.
Likishapatikana hilo goli watu mnakuwa hoi. Si mliona tulivyokuwa hoi baada ya kulipata? Ni goli moja ambalo mnahangaika, yani mnamsachi mtu.
Naamini
Alafu lina maumivu. Ah, wewe unafikiri Prison mahangaiko yote hayo na viahadi walivyopewa, saizi kila kitu sifuri. Pointi wamekosa, wamehangaika na hela hizo walizoahidiwa pia wamekosa. Zero.
Naamini hili hapa furaha sana kwa sababu waliocheza jana wakapata ushindi, wanaamini wana furaha zaidi kwa sababu wamefunga. Nasema wamefunga wale na nyie pia mnaumia kuwafunga Simba.
Sisi uzuri ni kwamba Simba wana kazi mbili msimu huu. Kazi ya kwanza wanatakiwa iombee dua timu yao ishinde. Kazi ya pili wanatakiwa iombee Yanga ifungwe. Ni kazi ngumu kweli hizo wanafanya. Sisi ni moja tu kazi yetu, Yanga ifunge pointi 5 tofauti. Wao wanatakiwa washinde kwanza, Mungu awasaidie, alafu waketi tena chini waombe Mungu Yanga afungwe. Na tukifungwa zinabaki mbili. Tamu hiyo.
Inabidi mfungo nyingine tena.
Tufungwe nyingine tena.
Wanasema ninyi mnacheza sana mechi zao, mnawasaidia watu ambao wanacheza nao.
Wanaumia.
Yaani ninyi mnaumia kwamba hizo timu pinzani ambazo zinacheza na Simba kufungwa.
Sasa mimi nikae kileleni kwa tofauti ya pointi 5, niumie na mtu wa pili anayeshinda. Je, ina make sense ndugu yangu?
Ndio wanavyosema.
Hai make sense. Hapana, ndio nakwambia hao washapagawa. Unajua point 5 ni nyingi nyie. Ziweni tu hivi, point 5 ni nyingi mno. Yaani ni mechi mbili hizo. Mechi mbili unatakiwa Yanga apoteze. Kwa kila wakichekecha ndio maana wanakuwa wanaongea kama watu ambao wamemezeshwa dawa. Mtu kamezeshwa dawa usiku, akiamka asubuhi usembe anaongea tu, ndio kama wale.
Mseme
Kwa sisi hivi tunawatazama tu eh.
Urejeo wa Feitoto, urejeo wa Feitoto hauwatoi.
Sasa mimi unanihusu nini unajua Feitoto?
kwamba mnakutana nao
Sawa amerejea, sasa mimi inanihusu nini yani?
si mshuti ya mbali ile.
Mimi inanihusu nini Feitoto kurejea? Karejea kwenye timu yake. Karejea kwenye timu yake na maisha yanaendelea.
Yaani anaulizia wasiwasi kutokana na ubora wake.
Fei ni mchezaji mzuri na always kwenye mechi kubwa huwa anakuwa na impact yake. Lakini mimi hainihusu arejee. Na unaona Ibenge akaja na plani asimpange. Sasa tukamwaza Fei, hai Ibenge akamweka bench. Ya usimuona pale nani ile nini lile nani inaitwaje lile?
Kitamba.
Kitambala bora. Ya nimekaa bench limesugua. Na lile lingine pia refu limesugua. Ibenge ana mbinu, kayasugulisha majiant mawili, sio mchezo. Nataka ujasiri kusugulisha giant player mbili bench. Hey, Ibenge ana mbinu nyingi. Unaweza tukamwaza Fei akaja na wale kina mzee Hussein, mpaka watu wake wa under 20. Akaja nao.
Sawa sawa.
Ndio Kaisa Malita.
Asante sana.